Jina langu naitwa Joadi January Mwasapi. Nashukuru kwa kututembelea kutupa mawazo hayo ambayo umetujia sisi. Namshukuru na mtendaji kata, mimi sikumfahamu kusema ndiyo huyu mtendaji wa kata. Kero letu niseme sawa sana kusema kwamba kata ya Mwatenga yote ambayo anakaa mtendaji kata, kero kubwa ambayo tunalia na wananchi wanalia ni ng'ombe kutoka kata zingine ambazo zinatutesa mpaka saizi. Niko huku mamangu, maharage sitapata kitu chochote, kwa sababu mimi kwa vile ni mtendaji kata yupo hapa, mimi namuomba atusaidie sisi wananchi kwa ng'ombe hizo zinatoka kero, zinatoka kata zingine, ili aambatane na kata zile ambazo zinatoka Mahango, akae nao na wenye viti wa vijiji na watendaji, ili kukataza ng'ombe kuingia kwenye kata nyingine. Hiyo pengine itatusaidia, kwa sababu kilio cha hapa petu kata ya Mwatenga ni ng'ombe, tena wanafujo kutoka kata zingine, sio kata ya Mwatenga. Mimi naomba kata ya Mahango ng'ambo ile kule waambatane, ni watu wenye kusikiliza na Nsonyanga kusema jamani, kila kata wachungie kata za kwao, kwa sababu fujo zinatoka kule. Utakuta kutoka huko Kirambo watu wanalima mazao, ng'ombe hazipo, ila kata ya Mwatenga ina fujo mamangu. Hata kama saizi tunasema kwamba mchukue maaskari kutoka kule waende huko, na kuambia sio ng'ombe, ndio kilio hicho hicho. Watu wanavuna maharage ambayo bado hajaiva, tena unavuna na wenyewe wapo hapo hapo wanavuna na wao wanakusaidia, ng'ombe zimo humo humo zinakula. Ndio kero, hakuna kero lingine, ni ng'ombe tu kutoka kata nyingine. Ndio hilo mamangu.
Majina naitwa Matilda Hezron. Kwa hiyo kero kubwa sisi katika kata ya Mwatenga kwa kweli ni ng'ombe. Manake hali ya mwaka huu ukame ulikuwa ni mwingi, tumelima mipunga imekataa, imekauka. Angalau tujitupe kwenye maharage, tulime maharage, tuambulie, tuje tule na familia. Lakini cha ajabu Wasukuma wanatoka wengine usiku wanalisha maharage. Mpaka sasa hivi ni kero kubwa, yani hata amani hatuna kwamba sasa hiki kiangazi tutaishije? Japo mtu kilima kingine hiki kitakukomboa kwa hapa, lakini Wasukuma wanalisha mpaka sasa hivi watu tunang'oa maharage mabichi kabisa ambayo hata hayastahili, hata ukivundika hata motoni yakikauka hayataiva. Kwa kweli hilo, ndugu mtendaji kata pamoja na afisa tarafa wa Ilongo, tunaomba hili mtutatulie kwa kweli, tuna shida katika kata ya Mwatenga.
Lakini wewe kiongozi umechaguliwa kwa ajili ya maslahi ya wananchi wako. Lakini viongozi tulio wengi tunajiangalia kwanza maslahi yetu binafsi, ya wananchi tunaweka nyuma. Maslahi yetu kwanza mbele, maslahi ya wananchi tunayaacha nyuma. Ndio ulichaguliwa kwa ajili ya hilo. Ulichaguliwa kuhakikisha maslahi ya wananchi yanakuwa mbele. Tulio wengi viongozi sio waadilifu, hatuna uadilifu. Tumeweka tamaa mbele, maslahi yetu mbele, tunasahau kuna wananchi ambao wanatutegemea. Tumekuja hapa kuwawakilisha kwa niaba yao, tunasahau. Tunakuwa na tamaa ndogo ndogo kukaribisha wafugaji. Wafugaji njoo, tunawakaribisha, tunachukua hela. Wakulima wananyanyasika, mazao yao yanalishwa. Mwisho wa siku mnasema tusaidie, wakati nyinyi wenyewe mmewakaribisha. Nyinyi wenyewe viongozi mmekaribisha wafugaji, wamewapa hela, inawatesa. Ukila hela mtu huna nguvu ya kumwambia bwana punguza mifugo, si ulikula hela yake, atakushurutisha tu kadri anavyotaka yeye. Alafu mwisho wa siku mnawanyanyasa wananchi wetu, wakulima wetu wanateseka kwa ajili yenu. Hivyo wananchi waliwapa dhamana mje kufanya hiyo kazi, waliwapa dhamana mje kuhakikisha maendeleo ndani ya kijiji cha Muhela yanapatikana kwa nguvu zote na sio kuwakandamiza.
Waliwachagua kuhakikisha mnaweka mbele maslahi ya wananchi badala ya kuweka mbele maslahi yenu binafsi. Lakini sisi tumefanya vice versa. Tunageuza mambo. Tunawaumiza wananchi. Tunakaribisha wafugaji. Tunakula hela. Hivi kweli mfugaji anatoka labda Nsonyanga, anatoka Mwatenga, anajuaje nyinyi mnalimia wapi? Mtu mgeni anatoka Chunya analeta ng'ombe, anajuaje kama hapa kuna mazao muda huu? Kama sio sisi hapa ndo tunachora ramani. Sisi wenyewe hapa ndo tunachora ramani, tunaambia bwana wewe njoo peleka pale. Tena mkishaona kelele nyingi mnaambia fungulia usiku. Saizi muda fungulia ng'ombe zako usiku. Unawakomesha wakulima. Mwingine analima apate kipato asomeshe watoto zake. Mwingine ni mjane kaachwa na watoto atakiwa wasomeshe, ana mashamba, wewe unamrudisha nyuma. Ni kiongozi. Alafu unasema mimi niko kwa ajili ya maslahi na nipo kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Kumbe upo kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Hayo kweli ni maslahi ya wananchi? Si maslahi yenu binafsi? Hiyo sio sawa. Wewe kiongozi ujitafakari. Mnasema ng'ombe nyingi, wa kupunguza ng'ombe ni nyie wenyewe. Nyie wenyewe mnajuana humu ndani, nyie wenyewe ndio kupunguza ng'ombe. Unaingia tamaa, unataka 200,000, unamtesa mtu analishiwa mpunga ekari 5, analishiwa maharage ekari 1. Wewe umechukua 200,000, inakusaidia nini ndugu yangu? Inakusaidia nini ndugu kiongozi? Tuache tamaa, tuweke mbele maslahi ya wananchi, tusitangulize maslahi yetu binafsi. Mnasema mtendaji wa kata tusaidie ng'ombe wengi, afisa tarafa tusaidie, mliwakaribisha wenyewe. Hiyo sio sawa.